Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, bas leo ikiwa ni siku ya Februari tarehe 5, siku ya Jumatano mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, tukianza leo na gazeti la Risasi siku ya Jumatano kabisa tulivu. Risasi kurasa za mbele hapa inasema kwamba kampeni ya kumng'oa Tanasha kwa Mondi yashika kasi. Ya jipatie maswali ya form 4 math ndani ya gazeti hili. Naam, baada ya watu 20 kufa Moshi, undani wa mafuta ya upako ni huu. Aha, taarifa hiyo utaipata humo ndani ukinunua gazeti. Naam, tena gazeti la Risasi upande wa nyuma kwenye michezo na burudani linasema kwamba baba anayedaiwa kuua mwanae auze viungo, mazito yaibuka. Okay, Rosi Ndauka amuombea Shamsha mtoto. Aha, Iyobo hakumisi kabisa anti. Na kumbe Iyobo hakumisi kabisa anti. Na tukiachana magazeti ya udaku, tuende katika gazeti ya Hard News. Tuanze na gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele hapa inasema kwamba Watanzania 85 wasubiri kunyongwa China. Okay, Alvaro Morata kuwakosa Liverpool. Taarifa utapata katika ukurasa wa 23. Kumekucha, CCM Membe Kinanda Makamba waitwa rasmi kuhojiwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Hapa habari picha kabisa kwa sasa mbele hapa inasema kwamba jabari la siasa Kenya langoka. Ni Daniel Arap Moi. Mkapa amkumbuka alivyo tufua EAC. Magufuli Msekwa watoa pole kwa serikali ya Kenya mwaka 1924 mpaka mwaka 2020. Na mjabari ro Arap Moi RIP. Okay, ndani hapa nasema kuitumia kitofauti Valentine Day. Kuitumia tofauti Valentine Day. Naam, twende gazeti la Tanzania upande wa michezo na burudani nasema kwamba mapenzi Nicki Minaj apata mtoto. Mpenzi wa Nicki Minaj apata mtoto. Naam, twende kwenye ligi kuu bara, Moringa Nonga vitani. Na Moringa Nonga vitani. Habari picha hii hapo, Moringa ikiwa katika mwendo kasi. Kichuya fresh kuinogesha Simba. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa nyuma kabisa upande wa michezo na burudani linasema kwamba Coastal Union yaivimbia JKT Tanzania. Nonga Saliboko tishio kwa Yanga. Serikali yavuna bilioni 1.7 za wachezaji wageni. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele kabisa hapa nasema kwamba simulizi aliyejifanya mgeni wa gesti alivyotapeli simu mchele. Okay, Membe uso kwa uso na Mangula, akili kupokea barua ya wito kuhojiwa kamati ya maadili CCM, asema yuko tayari. Pole pole atoa neno. Taarifa utapata katika ukurasa wa 2. Naam, Mwamposa achiwa kwa dhamana na polisi. Zito adai upotoshaji barua Benki ya Dunia. Aha, amekana. Michezo, Kagere Tishishimbi wa ipa serikali bilioni 1.7. Taarifa utapata katika ukurasa wa 32. Naam, tuende gazeti la michezo, Nipashe upande wa michezo wa burudani anasema kwamba Ferdinando aionya City kwa 4. Aha, Kagere Tishishimbi wa ipa serikali bilioni 1.7. Ausim Sahel na mapro wengine wa mwaka 2017 mpaka 18 pia wahusika katika. Okay, Kichuya safi Simba. Hapa tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba mwendo kasi ya chefua wabunge. Aha, mwendo kasi ya chafua wabunge. Maraisi wamlilia Moi. Da tutanga Mtwara vichololo vya unga. Aha. Mtume Mwamposa achiwa kwa dhamana. Okay, balozi wa China awatoa hofu wa Tanzania virusi vya corona. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo upande wa nyuma, upande wa michezo ya burudani nasema kwamba KMKM ya banwa ligi kuu Zanzibar. Mbelwa akubali kiwango cha mtango, na taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Hapa anasema kwamba Simba achana nayo.
Naam, habari picha hii hapo. Oho, Yanga Azam vita kisasi. Yanga Azam vita ya kisasi hiyo. Basi twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele kabisa hapa siku ya leo inasema kwamba shaka bila CCM kuzaliwa mwaka 1977 ukombozi wa Afrika ungechelewa. Okay, hapa anasema kwamba Wakenya dunia yaomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Arap Moi. Polisi wa mnasa mtuhumiwa anayedaiwa kutumikisha watoto. Okay, hapa anasema kwamba jaji mkuu afunguka kesi zenye mvuto. Na Membe kuwekwa kitimoto kesho Dodoma. Asema kamati ya nidhamu ya CCM imemuita White House kumhoji, asisitiza atahudhuria bila kukosa wala kuchelewa. Okay, hapo pande wa pili nasema kwamba waziri Kairuki aanika mikakati kuongeza wawekezaji. Okay, hapa chini kabisa sema kwamba polisi waanika hatima ya Mwamposa wenzake 7. Na mahakama yatoa hati ya kukamatwa Jacob Zuma. Taifa utapata katika ukurasa wa 4. Na tukiweza gazeti la Majira upande wa michezo na burudani nasema kwamba Yanga Lipuli kuoneshana kazi leo uwanja wa Taifa, kila mmoja atamba kuzoa pointi 3. Oho, naam, hapa nasema kwamba wachezaji wa kigeni makocha waingizia serikali bilioni 1.7. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa sasa mbele kabisa hapa nasema kwamba mahakama yatoa hati ya kukamatwa Zuma. Babu Duni achukua form ACT Wazalendo. Oho, Mbelgiji Yanga kuendeleza mambo leo. Taarifa utapata katika ukurasa wa 24. Hapa habari picha anasema kwamba Mwamposa apasua nchi, viongozi wagawanyika, polisi wamwachia kwa dhamana. Naam. Membe abeba makombola kwa CCM. Moi afariki dunia, aweka Wakenya waomboleza. Na mbunge atoa msaada waathirika wa mafuriko Lindi. Habari utapata katika ukurasa wa 6. Kauli za kutaka kuwaua wapinzani za tesa CCM. Okay, naam. Zuio la fedha za mabeberu limewaibua makaburu wa Tanzania. Basi twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa nyuma kwenye michezo na burudani inasema kwamba Mzee Samatta atamka mwanae akaze zaidi. Okay, inapendeza. Mbelgiji Yanga kuendeleza mambo leo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano leo nimekuletea magazeti hayo katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania, na kutakia siku njema na usikivu mzuri na uangalizi mzuri wa vipindi vijavyo hapa hapa Ngosha TV.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.